Nini?
Ndo nishasema mimi si ndo ninayeamua. Mimi ndo ninayeamua tunazika au tunasafirisha. Nimesema leo hatuli. Uone sasa kama kibonge atanenepa atakuwa tukunyema. Jinga. Hatuli. Oye, oye, unakaa kaa hapo watu wakuone huruma akuletee chakula afu mimi nikalala na njaa peke yangu. Ndani. Hamna kukaa kaa hapo unatia huruma mtu aje akugee chakula. Ingia ndani.
Baby, leo nimefurahi sana. Vipi, umeenjoy?
Haunizidi mimi mpenzi wangu.
Kweli?
Kiasi kwamba najiuliza ulikuwa wapi zamani wewe ndio uwe mume.
Sasa hivi nipo mimi, sawa? Yule jamaa yako yule kitambi kitambi achana naye, sawa?
Haina shida baby wangu.
Au sio?
Nakupenda.
Sasa hizi nenda nyumbani, kafanye shughuli zako, mimi tutaonana kesho.
Okay baby.
Sawa?
Okay, I love you.
Nakupenda sana, sawa?
Nakupenda pia.
Haya.
Njoo hapa. Nasema njoo.
Kwani mimi nimefanyaje lakini mume wangu? Mbona unanifanya?
Huku umetokea wapi huku?
Mimi si umenikuta tu hapa nimesimama, kwani mimi nimefanya nini hapa?
Wewe umetoka loji?
Wapi hapa?
Loji.
Nimetoka wapi wakati umenikuta niko nje? Mbona unapenda kunizalilisha lakini?
Yaani mimi nawasikiliza marafiki zangu siku zote wananiambia, oh, muoe yule mwanamke ana nywele za kipilipili, wanawake wakiwa na nywele za kipilipili wanakuwa sio wauni. Kumbe wewe muuni tu. Wewe muuni.
Sasa kwani mume wangu mimi nimefanya nini hapa? Mbona unapenda kunizalilisha?
Bora ningemuoa mwanamke yule yule mweusi kapo ya mbwa, twende. Unazingua mimi?
Hem, niachie.
Twende nyumbani nakwambia.
Mbona unapenda kunizalilisha lakini?
Nakwambia twende nyumbani. Haki ya Mungu kuanzia leo sijisaidii nyumbani. Twende.
Nini lakini?
Hapo lakini
Lakini wewe, kwani umenikuta nimesimama, kwani umenikuta nafanya nini jamani?
nakumai. Nakumai. Niache bwana.
Kwa unanibishia?
Mimi nakwambia umenikosea, achana na mimi.
Hivyo una akili wewe?
Kisamvu chenyewe kina mpira, kina kija kutengenezwa gozi bwana. Achana na mimi kabisa bwana. Hebu njoo. Kidogo na mimi mteme mteme na nini? Kaushe bwana. Njoo basi mara moja. Mke wangu mimi naomba unisikilize kwa umakini sana. Umenielewa sijui eh? Wewe umenivunjia heshima. Ulichonifanyia kule umenikosea sana.
Mkelele wewe. Hivi wewe mimi ndo nimekuzalilisha au wewe umenizalilisha mimi?
Wewe kunifanyia ujinga ujinga pale guest.
Wewe wa kutoka hapa nyumbani kuja huko mimi kunizalilisha kwa umenifumania? Wewe unajua mimi nilikuwa nimefuata nini kule?
Guest.
Guest ndio, wewe unajua nilikuwa nimefuata nini?
Sio naongea nini ulichonifanyia guest mimi kama mwanaume kimeniuma na mimi mwanaume.
Wewe una wanaume gani? Kaa hapa nyumbani utulize mzuka. Umesikia? Wewe kwanza kwangu boya tu.
Mimi boya. Yaani nilivyokaa kwenye pantoni pale na kwa pembeni mimi ndo yule. Yaani baada ya watu kuzama natupiwa mimi. Unajua umenikosea sana, umenikosea.
Umenisikia? Umeshika nini hapa?
Mimi mke wangu nimechoka. Mimi nimekushika kama mwanaume nimechoka kuonewa.
Naomba uniachie sasa hivi.
Sikuachii.
Unaniachia uniachie?
Ah, sikuachii mimi mwanaume na haki zangu za msingi lazima.
Niachie nimekwambia. Unakaa barabarani huko unanizalilisha mimi eti nimekufumania, umenifumania, umeniona wapi? Tunaanza na bado. Leo sasa kwa ulichonifanyia. Leo ulichonifanyia utakiona cha moto.
Kuna mtu kaona.
Njoo ndani.
Subiri kwanza, kuna mtu kaona. Yaani umenipiga kibao.
Kuna mtu kaona? Sio kibao tu na bado.
Stimluzi. Kidogo angalau unatoka kimeumia kimeingia hicho.
Njoo huku ndani.
Ngoja nipige angalau.
Nakwambiaje njoo huku, njoo. Njoo. Utanijua mimi leo nani?
Ah, kanipiga bao.
Hey!
Kanipiga bao.
Nakwambia leo utaeleza huku ndani. Wewe sio kunizalilisha mimi wewe.
Achia kolomelo.
Umenifumania wapi mimi?
Achia kolomelo basi.
Eh?
Oh, Mungu kanipa kauli nzuri niongee na waja, kwa nini wasinipende? Kutoa changu sijari kwenye tatizo la mja, iweje roho zipinde.
Oh, Mungu kanipa kauli nisiongee na waja, kwa nini wao wasinipende? Oh, Mungu Mpaka ule kwa mja yote anayekuja. Kwa nini mke wangu unichukie? Mke wangu, wewe unajua kuimba. Una sauti nzuri ya kuimba kuliko hata hao wanamuziki tunawasikia. Kina Zuchu, kina Nandy, huyu mpya aliyojitokeza sasa hivi wa Konde Boy huyu. Sijui umenielewa. Na hata tukirudi upande wa malegend, Lady Jaydee unamshinda, Ray C unamshinda, Mwasiti yule wa THT unamshinda, kina Maua Sama wale wote unawashinda, hadi yule wa zamani sana yule Fatuma yule mdogo wake Hadimadi yule alifu kwa ujiti yule. Lakini mke wangu uko serious sana mpaka nashindwa kuongea.
Ehe, ongea nakusikia. Unasemaje?
Ni mustakabali wa maisha yetu. Wiki ya pili mke wangu umenunia kuhusu swala la Sauda. Sauda mwenyewe sio mpenzi wangu. Tulikuwa hatuongei jambo lolote pale zaidi ya mambo tu ya kifamily na nini, mambo ya misaada misaada. Nimekuelewesha mpaka nimechoka. Kinachoniumiza zaidi ni kulala mzungu wa nne. Huu ni mwezi wa nne jamani. Baridi inavyopiga usiku, baridi baridi, puliza kimbunga cha jobo. Kinapiga chumbani, jobo kimbunga chake kipo. Lakini mke wangu hata ile huruma, kila ninavyojikohoza kohoza kunionea huruma. Usifanye hivyo bwana. Sikia mke wangu, usifanye hivyo.
Unataka kunivuruga sasa hivi. Umenielewa eh? Unataka kunichanganya akili yangu. Yaani wewe ukiniona mimi nimetulia huna amani kabisa na mimi. Muda unataka kelele kelele humu ndani. Sasa nakwambia hivi, endelea na Sauda yako. Kama ni unyumba basi atakupa nani? Sauda. Mume wangu mimi natembea barabarani najiona nimevaa nguo. Nimejistiri mwenyewe lakini mimi nipo uchi. Nipo kama ninavyozaliwa. Kila ninapotembea watu wanageuza shingo wananiangalia mimi.
Unaangaliwa mke wangu una tarabushi. Mke wangu uko vizuri. Lazima vijana ukipita wakutulie macho. Mke wangu umenuna bwana. Ugali kidogo nyama nyingi.
Wewe si ndo baba? Si ndio? Wewe si ndio kichwa cha familia? Si ndio eh? Wewe si ndio kila kitu? Basi endelea na Sauda yako.
Mke wangu. Haya. Sikia basi nikwambie mke wangu. Acha.
Usinichanganye. Unanijua jinsi nilivyo. Sasa unanyekenywa nyekenywa. Si ndio eh? Sasa unawashwa.
Nawashwa ndio.
Usinijibu nimekwambia. Nitakuvuruga sasa hivi. Hey! Endelea na mambo yako, niache na mambo yangu. Finishing.
Yaani kusema za kweli kwa habari hizo ulizoniambia, hilo ni tatizo. Tatizo zito. Umeoa mwanamke ili mradi akuzalie watoto. Sasa huyo mwanamke ambaye hazai, hilo ni fuko la chakula. Umechukua roba na wale viwa vijashi ukawaweka ndani kwako, na wale panya road, wale panya weupe. Sasa alafu ukaweka katika mahindi, wao kazi yao ikawa ni kula kula mahindi. Si umenielewa vizuri? Kwa sababu hata tukirudi katika maandiko matakatifu, maandiko kabisa yameandikwa ya kwamba Mungu anatuambia katika maandiko, nendeni duniani mkaipambe dunia na kuijaza. Nendeni mkaijaze dunia. Maana yake ni nini? Ni kwamba papatikane ndoa, mke na mume, mume amoe mke, alafu baada ya hapo waweze kupata watoto. Ndio dunia inataka hivyo, na ndio Mwenyezi Mungu anachokitaka hapa duniani, ili mradi mambo mengine yaweze kuendelea. Sasa kama mwanamke limekaa tu kazi yake kula tu kama jinguruwe pori, mara limeingilia huku limekula ile, lifanye kitu chochote, achana naye bwana.
Mi nashukuru nimekufikishia jambo langu, wewe kiongozi wangu mwenye busara na unanishauri busara, nashukuru sana.
Oh, nashukuru pia kwa kuweza kunipa nafasi ya kujua kwamba mimi ni mjumbe wa 10 years, nyumba 10. Kwa hiyo labda nikuulize kitu kimoja. Kuna tatizo lolote labda upande wako kwenye mambo ya jogoo, mtungi, maybe utakuwa unajielewa. Kuna shida?
Jibu kwa mdomo, nitakuchenjia sasa hivi. Kuna shida?
Hamna.
Sasa hakuna mwanamume tasa.
Kwa nkamwache.
Kaachane naye huyo, asikupotezee muda bwana, kafanya shughuli zako. Funga mlango huo.
We, subiri hapa.
Nini wewe?
Ule uendi kokote, rudi ndani.
Kuona nikatisha mimi?
Ah, shughuli za kupeleka wapi mke wangu? Shughuli wewe kila siku ya Mungu mashughuli mashughuli tu. Unamaliza pesa ndani. Madera kila siku ya Mungu, madera yamejaa ndani. Haya, fungua basi duka la madera.
Hey, kufungua duka siwezi, ila vijora vitajaa, sale ndani itajaa. Babu, nishakwambia mimi nimezaliwa kwenye mambo ya shughuli. Nimezaliwa mama alipata uchungu kwenye shughuli. Sasa unavyoniambia mambo ya shughuli, shughuli babu kwetu ndo likozaliwa. Mambo ya vigoma, mambo ya baikoko, mambo ndo kwetu kulikozaliwa. Sasa unatakaje?
Unasikiza mnisikizi? Mimi ndo mumeo. Mimi ule uendi kokote, rudi ndani.
Nani hadi ndani?
Nitakupiga, rudi ndani.
Mama, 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 umpige nani?
Wewe hapo.
Ikawa leo mara ya kwanza ukanipiga.
Hebu tuliza akili zako, ushaelewa? Wewe ni mke wangu na unatakiwa unisikize mimi kama mumeo. Rudi ndani.
Kwanza leo zamu yangu ya kusasambua babu. Ninapanda juu ya meza leo. Nina saula moja moja, mabegi hayo.
Manne.
Manne.
Na ndio maana umevaa maua maua, si ndio?
Nini?
Gauni. Si ndio maana gauni ya maua maua?
Ndio maana yake nikisasambua babu gauni napanda juu hivi linaning'inia. Sasa wewe kaa ndani ulinde nyumba tena, ole wako nizuie.
Tatizo kabila. Tatizo kabila lako ndio linakuponza. Oya. Nitakupiga. Unapanga, unapanga. Wewe.
Wewe. Wewe. Ndani. Ndani. Yo. Nishakwambia mimi ndo begedia. Utabaki unalinda nyumba, mimi naenda kutunza. Mambo ya kutunza ndo nilikozaliwa babu, kusaula kama kote.
Lakini mimi sikulaumu wewe. Na laumu walioleta gym Tanzania. Kwa kusema wao wanawake njoni mfanye mazoezi mjaze shepu, baada ya kujaza shepu mjaza vistorong kama wanamume. Wewe mwanamke gani unamkunja ngumi mumeo? Kweli? Mwanamke uliofunzwa wewe? Eh? Mke wangu. Mke wangu. Shio jinjie. Rudi. Jamani.
Karibu sana.
Asante sana.
Katika hali ya kawaida sijakuzoea kufika hapa nyumbani kwangu, lazima kutakuwa kuna neno. Hauna neno gani?
Wewe ndugu yangu acha tu. Kiukweli kabisa ndugu yangu wewe acha. Unaweza wewe ukawa na nyumba unaifunga siku zote lakini haijawahi kumiliki golikipa. Ndugu yangu mimi nateseka kwenye dunia hii, nateseka kiukweli kabisa.
Matatizo gani ofisini? Hayo matatizo juu ya bosi wako au matatizo ya maradhi au ni kitu gani kinachokutesa?
Bora ingekuwa bosi au ingekuwa maradhi, lakini sio maradhi ndugu yangu. Na siku zote wanasema wahenga mficha maradhi.
Hali wali mkavu.
Umesema mjumbe?
Wa nyumba 10, 10 years.
Sawa. Umeelewa mkubwa? Yaani unaweza ukakaa keko machungwa lakini ukawa mpenzi wa kula ndizi. Lakini mimi ndugu yako nazibuliwa, napigwa.
Yaje hayo?
Mke wangu ananipiga, ananizibua, utasema anapiga makofi daladala konda.
Unapigwa na mke wako? Sijakusikia vizuri bwana, sijakuelewa bwana. Unasema?
Mimi napigwa na mke wangu. Mjumbe. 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 Mjumbe.
Unchikisha bwana.
Kipi kikusitikishacho?
Mwanamke anakupigaje?
Ndio mimi nashangaa.
Sikiliza nikwambie, pepo ya mwanamke yenyewe ipo chini ya unyayo wa mwanamume.
Wewe bwana wewe, pepo iko chini ya unyayo wa mwanamke?
Kwa Mungu, kwa Mungu. Yaani tafsiri yake ni nini? Yale maamrisho aliyoamrishwa mwanamke amfanyie mume wake wa halali wa ndoa, akienda tofauti Mwenyezi Mungu hana radhi naye. Kwa hiyo ndio maana wajuaji wa mambo wakasema kwamba pepo ya mwanamke ipo chini ya unyayo wa mwanaume. Usipomridhia kwa Mwenyezi Mungu kule hapokelewi. Akiwa na makando kando mkeo kule anapata laana kwa Mwenyezi Mungu. Sasa lazima turudi katika dini. Swala la dini libaki vile vile kwamba mwanamume katika ndoa ndio kiongozi, kwa sababu ndoa ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Ila katika masuala mengine hayo ya kiserikali na vitu vingine ni sawa, haki sawa kwa wote.
Ni sawa huko, ni sawa kuongozwa, lakini katika ndoa mwanamume kiongozi bwana.
Acha kicheko. Ananizibua kweli, wakati mwingine anipiga danadana akasema huyu mwanamke control katoa wapi huyu?
Shubase, sijakuelewa. Mwanaume unakubali vipi kupigwa? Sitaki kusikia hizo habari za kupigwa. Usizileti hapa. Mwanzo na mwisho usizileti hapa. Sitaki huo upuzi. Ukija hapa njoo na vitu vya kueleweka, njoo na dili. Mambo ya 10% kuna kiwanja kinauzwa, sawa. Kuna mtu anataka kuuza gari lake, anataka muhuri wa mjumbe, sawa. So nakaa hapa na midevu yetu tuna discuss mwanaume unapigwa bwana. Nawe.
Ah, basi basi.
Bwana. Ondoka bwana.
Ah, sawa, nakushukuru bwana.
Sasa nipunguze. I see. Hili jamaa limejua kunichekesha yani mpaka banda mamoja naona kama limenyonyoka vile. Wewe unapigwaje jamani? Mwanamume anapigwa. Bwaka anaitwa. Sio tayari.
Nyie chezeni tu kwa sababu hapo mimi nahitaji master wa kucheza naye. Na kitu ambacho hamkijui katika kata yetu hii tupo wawili tu mamasta tunaojulikana.
Ah, unajidanganya.
Mimi na diwani wetu wa mimi Bieyombo.
Wapi na wapi sasa?
Sasa wewe uchezaji wenyewe huu?
Mimi mwenzako nilipata mke Kilwa. Sasa baada ya kumfunga mwenyekiti tule pa nikapewa mke. Bwana mchukue huyo. Ndio yule ambaye yuko nyumbani pale.
Hii bwana usukuma ni kete nzito inaitwa danali.
Huyu kwenye draft bado mtoto, bado kijana mdogo.
Naombeni gazeti nisome haya humu.
Kuna bingwa hapa?
Ndo salamu hiyo au?
Wewe salamu yangu itakusaidia nini wewe?
Bingwa si mimi hapa nipo.
Unalijua vizuri?
Hey, nawatandika vijana.
Jamani, lakini hapa kijiweni kwetu na mtaa wangu hizi nyumba 10 ninazoziongoza hizi Sio mbovu.
mbovu au?
Kuna mambo ya kustaajabisha balaa. Yaani kuna mtu ukikutana naye barabarani utasema jamaa shababi. Jitu la miraba miwili mitatu, yani akikwambia habari, unaona kabisa huyu bwana ni gentleman. Lakini ukija kuchunguza kiundani huyo mtu ni khaniju. Yani kule Arabuni tunaita khaniju. Tarabu, tarabush, taraba. Kuna watu wanapigwa bwana na wake zao hapa. Tuko nao lakini ndani wakifika huko ni makofi tu, watu wanapigwa balaa. Sasa wewe mwanamume unapigwa na mwanamke alafu unakaa kimya. Kama mimi nisingekubali.
Nyosha maelezo bwana mjumbe, nani anapigwa? Maana unaongeongea mafumbo tu hapa.
Mimi simtaji mtu jina bwana, lakini ni udhaifu na ni unyonge wa hali ya juu. Mwanamke hawezi kukupiga ukakaa kimya, pigana naye. Wewe mwanamke anakupiga. Sisi tushazoea mwanamume ndo anapiga mwanamke. Sasa wewe mwanamume unapigwa na mke wako, alafu unakaa vijiweni, unakuruma kuruma. Yaani kuna wengine hapa tafadhalisha magaguro, hawataki kuruma kabisa. Yaani tena nitaika kabisa mabango fulani na fulani, vaa dera, le dera alafu lichomekee kwa hapa. Unapigwa na mwanamke.
Oya. Mjumbe, kwa hiyo unamzungumzia yule bwana nini?
Hapana. Kila mtu ashinde mechi zake. Home and away. Wewe mtu unapigwa na mwanamke. Shubate jagul.
Au ndo unapigwa na mkeo?
Nani apigwe bwana huyu mnafiki.